Ni miaka mingi sana imeweza kupita, umeitizama filamu ya Predator. Mimi pia nimeitizama, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho leo nataka nikusimulie ni kuhusiana na filamu ya Predator. Kuna mengi hauyafahamu, kuna mengi inawezekana kamwe haujawahi kuyafahamu. Hakika dunia ina mengi ya kujifunza, dunia ina mengi ambayo yamejificha, lazima tukufunulie na sisi ndio wafunuaji wenyewe. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, nikukaribishe kwa mikono miwili. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kunufaika na kupata historia mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia. Mwishoni mwa miaka ya 1980 hadi mwaka 1990 huko katika ulimwengu wa filamu, filamu inayofahamika kama Predator ilikuwa ni miongoni mwa filamu pendwa na maarufu kwa wapenzi watazamaji wa filamu wa wakati huo. Mpaka leo ambao wanafuatilia filamu, akikutana na filamu ya Predator ni lazima ataiangalia, ni lazima ataitizama. Sasa katika ile filamu, kisa kikubwa kilikuwa kinahusu moja kati ya lidude la ajabu ambalo lilikuwa msituni. Hilo jamaa lilikuwa linasumbua sana, linawapiga sana wanajeshi ambao waliingia katika msitu huo kwa ajili ya kulisaka ili waweze kulimaliza. Sasa moja kati ya kitu ambacho inawezekana ukawa unajiuliza sana na inawezekana haujawahi kujiuliza kwamba lile jitu ama lile ambalo lilikuwa ni kama jini ambalo lilikuwa katikati ya msitu likizunguka na kuua watu ama kuua wanajeshi, lile jitu ilikuwaje? Lilikuwa ni jitu la kutengeneza ama mtu alivaa yale mavinyago akaakti kama lenyewe? Sasa siku ya leo nikasema wacha nikufunulie na nikufahamishe nini haswa siri iliyopo katika filamu ya Predator, na lile ambalo liliigiza kama jini ni nani ama ni nini haswa. Karibu sana tuweze kumtambua ama kuweza kutambua nini haswa kilichoweza kuigizwa katika filamu ya Predator. Kuna mtu anaitwa Kelvin Peter Hall. Huyu ndiye alicheza kama Predator mwenyewe. Inawezekana utakuwa na maswali mengi sana kwamba lile jitu mbona lilikuwa ni lirefu sana, lilikuwa ni jitu la miraba minne, anawezaje kuwa binadamu? Huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mwili mrefu sana kipindi hicho, na moja kati ya kitu ambacho director ama mwandaaji wa filamu ya Predator alivutiwa nacho ni kwamba jamaa alikuwa na mwili mkubwa sana. Kwa hiyo wao waliwaza sana kwamba watengeneze kitu dhahania, lakini hapana. Baada ya mwamba Kevin Peter Hall kuwa ni mtu ambaye ni kama li giant, mtu ambaye ana mwili mkubwa, wakamkabidhi majukumu ya kucheza kama Predator na kumvalisha vinyago tu. Mwamba akaingia kazini akacheza filamu ya Predator na kweli ikanoga. Na hiyo ilikuwa ni baada ya Jean Claude Van Damme kushindwa kuendelea kucheza katika nafasi hiyo kutokana na sababu zake lukuki alizoweza kulitoa. Sasa huyu mwamba Kelvin Peter Hall akaweza kukabidhiwa jukumu la kucheza kama Predator na kweli akavaa uhusika, akaingia kazini akacheza movie hiyo na kweli movie ikabamba bana. Lakini baadaye mwamba alikuja kufariki mwaka 1991 akiwa ana umri wa miaka 35. Chanzo cha kifo chake kilikuwa kinatajwa kwamba mwamba alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi, ukimwi uliotokana na kuongezewa damu iliyokuwa na virusi vya mgonjwa wa ukimwi, na kwamba alipata ajali ya gari iliyopelekea kupoteza damu nyingi sana. Baadaye mwamba akaweza kufariki. Kelvin Peter Hall alicheza uhusika mkubwa sana katika filamu ya Predator na kweli filamu ilifana sana. Sasa wewe kama mpenzi wa filamu, wewe kama mfuatiliaji wa filamu, ni filamu gani ambayo inakubamba sana? Je, ni nani alikuwa akikubamba sana kipindi hicho katika banda umiza ama vibanda umiza ukiwa unafuatilia filamu ama ukiwa unafuatilia movie? Karibu sana, hii ni movie review. Mimi ni Bongo Star na hii inaitwa Bongo Star Media.